Kwa jina naitwa Ramadhani Ismail Nyami, ni mzaliwa wa hapa Bomba Mbili. Historia ya Bomba Mbili, kwanza ule mto ulikuwa unaitwa Boroma, sio Bomba Mbili, ulikuwa unaitwa Boroma.
Ulikuwa unaitwa Boroma. Okay.
Baada ya kujenga kiwanda cha Ngomati, walikuwa wameweka mifereji miwili ambayo ilikuwa inachukua maji katika mto Boroma na kupeleka kwenye kiwanda cha Ngomati ili kulainishia tumbako, na waliweka pampu katika kando kando ya mto Boroma. Baada ya kuona ile bomba zile vile mifereji miwili, basi tukawa tumeanza kuita Bomba Mbili, Bomba Mbili, likazoeleka kuwa Bomba Mbili.
Ngomati ni nini? Mtazamaji anaweza akataka kufahamu Ngomati ni nini?
Ngomati ni kiwanda ambacho chenye muunganiko wa Ngoni na wa Matengo. Sasa makao makuu yao yalikuwa hapa Songea mjini. Na kazi yao kubwa, wao walikuwa na mazao mbalimbali, mambo ya tumbako, makorosho, kwa vile walikuwa kahawa, tumbako na kahawa. Kwa vile walikuwa na muunganiko huo, na ndio maana ikajumuishwa kuita Ngomati kwa kifupi.
Baada ya hapo kuhusiana na Bomba Mbili sasa.
Bomba Mbili baada ya kujenga ule mfereji ndio ikaitwa Bomba, wakaweka mifereji ile miwili, watu wakazoea kwamba hii ni Bomba Mbili kutokana na ile mifereji miwili. Lakini Bomba Mbili huko mwanzoni kulikuwa kunatumika zaidi majina ya watu maarufu. Kwanza kulikuwa na Mzee Nasoro Mohamed, Mzee Nasoro Nyami, ambaye yeye ndio aliohamia pale Chandamale. Ukitaka kupata kwamba naelekea wapi, lazima useme nakwenda kwa Mzee Nasoro Nyami Chandamale.
Nyami. Okay.
Na sasa hivi tunaita mtaa wa Sokoine.
Sokoine, sawa sawa.
Mtaa wa Miembeni kulikuwa na mzee mmoja maarufu alikuwa anaitwa Tawila.
Tawila.
Yeye ndio alikuwa maarufu pale. Ukitaka kuelekea maeneo yale ndio ulikuwa unasema nakwenda kwa mzee Tawila.
Na hii ilikuwa ni miaka gani?
Mimi wakati nimepata akili za kufahamu kidogo hii maeneo haya na hao watu maarufu ni mwaka 65. Mwaka 65, kwa sababu shule mimi nimemaliza mwaka 61.
Okay. Mtazamaji, hii ni site Tukutane Kazini, Tukutane Site, na leo tuko manispaa ya Songea na tunajaribu kuelezea Bomba Mbili. Tumezoea kuona majina tofauti tofauti katika kila mikoa, katika kila manispaa, katika kila miji, lakini leo tuko katika manispaa ya Songea na huyu mzee Nasoro Nyami anajaribu kutuelezea kuhusiana na Bomba Mbili ambalo tunaambiwa kwamba ndio mifereji ile miwili ilitengenezwa. Ni eneo gani kwa upande huu katika hii mitaa ambayo umeitaja kwa hapa manispaa ya Songea?
Kwa sasa hivi kwa ramani ya sasa inaonyesha kwa hii barabara iliyotoka Njombe, kama unavuka ile daraja mkono wa kulia, kando kando ya ng'ambo ile ya mjini, kando kando ya ule mto, unashuka kidogo tu, kuna maeneo, kuna nyumba ya asili ya zamani sana ya mtu yuko pale anaishi, alikuwa anaishi pale, alikuwa anaitwa Mzee Kawango.
Okay. Okay. Okay, nani? Okay.
Yeye pale naye alijenga pale, naye alikuwa na umaarufu wake pale. Ilikuwa wao walikuwa na madhumuni ya kuweka pampu kwa ajili ya kunyonya maji kupeleka kiwandani kwa ajili ya kulainishia tumbaku wakati wa kuchambua.
Okay, sasa mtazamaji, huyo ni mzee Nasoro Nyami akijaribu kutuelezea kuhusiana na chimbuko halisi la Bomba Mbili. Mtazamaji, Hapa tupo katika nyumba ya mzee Mfaume Rashidi Mfaume Kawawa. Na huyu ni moja kati ya wanafamilia kama ndugu. Atajitambulisha jina lake, atatuambia yeye ni nani na atatuenda moja kwa moja kama tulivyoweza kumsikia mzee Nyami alivyokuwa ameweza kuzungumza. Ni moja kati ya watu maarufu kabisa katika mtaa wa Bomba Mbili katika manispaa ya Songea. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Shaibu Ali Kaungo. Naitwa Shaibu Ali Kaungo. Mimi ni mwenyeji wa hapa. Nimefika mtoto hapa, nimekulia hapa kwa mjomba wangu Rashid Mfaume Kawawa au katika familia Kawawa. Mimi ni mjomba wao, mtoto wa dada yao. Nimekulia hapa. Bomba la Bomba Mbili. Hili lilikuwa ni bomba la Bomba Mbili kutokana na chemchemi zilikuwepo mbili katika sehemu hapo tuliposimama enzi hiyo, enzi ya zamani. Baadaye watu wakasema kwamba itaitwa Bomba Mbili, ndio maana ikaitwa Bomba Mbili.
Mtazamaji wa Site Digital Media, leo tulikuwa katika manispaa ya Songea tukiangazia sehemu maarufu sana ikijulikana kwa jina la Bomba Mbili, Bombi Nyumbili. Basi kutokea hapa katika manispaa ya Songea, mimi ni Christian Makanguri.